Ibada ya misa mchana wa leo, tukiendelea kuwa na moyo wa shukurani kwa Mwenyezi Mungu kwa mema yote anayotujalia sisi wanadamu pasipo mastahili yetu. Na hivi hatuna budi kuunganika na Kristo, huyu Kristo ambaye amebatizwa, Kristo ambaye ameanza utume wake, na anapoanza utume wake inakuwa ni vigumu watu kuelewa ule ujumbe ambao ametumwa na Baba yake Mwenyezi Mungu kuja kuutangaza ulimwenguni. Kristo alikuja duniani kufundisha vitu vikubwa viwili, kuleta ujumbe wa kwanza, kutubu. Kila mwanadamu atubu, amrudie Mwenyezi Mungu. Lakini jambo la pili ni kuhubiri Injili. Wiki hii yote tumesikia Bwana wetu Yesu Kristo anatenda miujiza, anatoa pepo, anawaponya wale ambao hawawezi. Lakini tafsiri ambayo walikuwa nayo wana wa Israeli au Wayahudi ni kwamba Kristo huyo ndo Masia, amekuja kuwakomboa katika utumwa huo wa magonjwa, tofauti na mtazamo wa Mwenyezi Mungu kwamba miujiza anayoifanya Yesu ili kusudi sisi tupate kuamini, ili kusudi sisi tuweze kuacha njia zetu mbaya tumrudie Mwenyezi Mungu. Walifanya sera, walifanya kampeni kuwapeleka wagonjwa wao ili kusudi waponywe, lakini Kristu anafanya hivyo ili kusudi waamini, ili kusudi wamjue Kristo. Kumbe miujiza ni sehemu ya utume wa Yesu, lakini sio kiini cha utume wa Bwana wetu Yesu Kristo. Kiini cha utume wa Bwana wetu Yesu Kristo ni kutubu na kuiamini Injili. Katika Injili ya leo tutasikia hawa ndugu wanne ambao wanampeleka rafiki yao ambaye amepooza, mlemavu, mgonjwa, hawezi. Wanampeleka kwa Bwana wetu Yesu Kristo, na huyu ndugu anapata kupona, anapata kutembea, anaambiwa beba godoro lako na uende. Ni kwa sababu ya imani ya wale marafiki zake wanne. Ndugu zangu wapendwa, sisi sote pia tuna marafiki zetu. Tunaweza tukajiuliza marafiki hao wanatusaidia vipi katika kumjua Kristo, katika safari yetu ya kiimani wanatuongoza vipi? Tunaweza kusema spiritual friends, kwamba katika kumjua Mwenyezi Mungu wana mchango gani? Leo unaweza ukaorodhesha marafiki zako wanne tu ambao wanakusaidia wewe kukua kiroho katika safari yako ya maisha kama Kristo mbatizwa. Ndugu huyu mlemavu aliyepooza anaponywa kutokana na imani ya wale marafiki zake wanne ambao walihangaika kuhakikisha anamfikia Kristo na Kristo anamponya na kumsamehe dhambi zake. Tumwombe Mungu atusaidie tuweze kusafiri pamoja kama kanisa la kisinodi na daima tuendelee kumtukuza yeye siku zote za maisha yetu. Ndugu zangu wapendwa, tumemkosea Mwenyezi Mungu. Ili tupate kibali kuadhimisha mafumbo haya, tukiri makosa yetu.